Bwana MZEE WA KUJICHORA, kuna mambo mengi yametokea mjini, hasa hasa tuzungumzie hili sakata la Damaro. Hivi unafikiri ni kwa nini mnakuwa mnamwandama sana Damaro?
Cha kwanza kwa swala kumwandama haandamwi. Unajua mtu yoyote awakiwa anakifanya kitu labda kuna kitu amekiona. Elewa, sifikiri kwamba kama mtu mwenye elimu yake anaweza kufanya kitu kama kile kikawa sio kitu kizuri, sio kitu labda kizuri, umeelewa? Ila binafsi naweza nikasema kwamba ni washauri tu na niwaombe pia, ni mshauri mwanasheria, najua anafanya kazi mzuri sana, ni mwanasheria bora sana. Nimuombe kwamba haya masuala achana nayo, kwa sababu mpaka leo hii kufikia Damaro kucheza, Damaro Camara kucheza kwenye klabu ya Yanga African Modern Taarab hajacheza kwa kubahatisha. Mamlaka ambazo zinamruhusu yule kucheza zote zimefanya kazi mpaka yeye acheze. Kibali cha kwamba yule ni Mtanzania sio Mtanzania hawatoi klabu ya Yanga African Modern Taarab. Ipo mamlaka ambayo wao wanahusika na hivyo vibali. Kwa hiyo sifikiri kwamba kuna kitu ambacho tutakipata. Yaani haiwezekani kwa Simba au Yanga au zaidi zaidi sana Yanga, kwa sababu ukiangalia kwenye shirikisho la mpira lote, TFF, bodi ya ligi nini, wenzetu wamelikamata liko hapa. Kwa hiyo mimi naona kama ni kujisumbua tu kwenye hili swala.
Mnajisumbua.
Tunajisumbua.
Kwa unataka viongozi waachane na hilo swala?
Tuachane kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Focus iwe kwenye vitu vingine vya msingi, si umeelewa? Kama kuna jambo la kujenga uwanja, hilo jambo zuri. Kama kuna jambo la klabu yetu kwenda kusupport ili iweze kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea, hilo jambo zuri.
Hilo sio jambo la msingi.
Binafsi naweza nikasema waachana nalo kwa sababu moja, tunaenda nini, unakitafuta kitu ambacho unajua huwezi kufanikiwa, si umeelewa? Yaani leo hii haiwezekani, mimi nakwambia haiwezekani leo hii klabu ya Yanga African Modern Taarab inyang'anywe pointi 15 kwa kosa la Damaro Camara. Si umeelewa? Haiwezekani yani, hata kama akikutikana na kosa. Si umeelewa? Kwa mpira huu wa Kiafrika hata itokee tu kuna kosa limetokea, Yanga hawezi kunyang'anywa pointi.
Haiwezekani.
Hii haiwezekani. Kwa hiyo binafsi ushauri wangu kwamba tuache haya mambo, si umeelewa? Tuache mambo, tufocus kwenye vitu vya msingi. Tuangalie vitu vya muhimu kabisa ambavyo tunajua kama hivi vinaweza kuisogeza klabu yetu mbele kwenye matarajio. Sio kwenda kutafuta kitu ambacho najua huwezi kukitafuta. Yaani sawa sawa mimi leo hii niwe na matarajio ya kununua ndege. She, inawezekana kwenye maisha Mungu huwezi kujua la kesho, lakini sasa je, wewe kweli unaweza kufikiria inaweza katokea kitu kama hicho?
Ni ngumu.
Kununua ndege shehe wangu sio mchezo. Inawezekana kwenye maisha, siwezi kukata tamaa. Lakini tuyaache hayo, si umeelewa? Yaani usiende kulazimisha kitu ambacho unajua huwezi kukipata.
Kwa nini mnalazimisha vitu ambavyo hamwezi kuvipata?
Yaani mimi shehe, msimu ulioisha kanuni yote haikufanya kazi, hakuna kanuni iliyofanya kazi. Kanuni inazungumza mwenyeji akafanya mazoezi, nini mgeni akafanya mazoezi kwenye uwanja husika. Watu wakazuia. Mechi ikaahirishwa. Nani aliadhibiwa?
Nani? Hamna.
Nakuuliza, nani aliadhibiwa?
Hamna aliadhibiwa.
Msimu huu mechi haijachezwa Zanzibar.
Imechezwa.
Simba hajafanya mazoezi.
Kafanya.
Kwa hiyo watu wanafanya vitu ambavyo wanajua kabisa hivi wanaudhofisha mpira wetu, wanafanya vitu makusudi. Simba sikafanya mazoezi Zanzibar.
Kafanya.
Mechi simechezwa. Pamoja na madudu yote yaliyotokea kwenye mechi ya Zanzibar. Si umeelewa? Lakini mechi simechezwa.
Imechezwa.
Kwa hiyo maana yake msimu ulioisha walikuwa wanafanya kusudi ili kuonekana soka letu la ajabu.
Nani alikuwa anafanya kusudi?
Wote waliohusika. Wani wote waliohusika, sijui meneja wa uwanja, sijui nani, wote waliohusika. Walifanya kusudi ili mpira wetu uonekane wa ajabu. Na ndio maana ndo duniani ndo ligi pekee. Hii wafikishie duniani. Tanzania ndo ligi pekee ambayo inaongoza kuwafungia marefa na kamati ya masaa 72.
Ligi ya NBC.
Duniani.
Tanzania.
Tanzania pekee. Mimi nikwambie, bora tungechukua hata marefa wanachezesha ile wanaita Ramadhani Cup kuliko hao. Ramadhani Cup simechezwa ile. Ulisikia watu wanalalamika kwenye vyombo media si zipo? Watu ulisikia wanalalamika kwamba marefa kafanya hivi?
Hamna.
Hakuna, hatujasikia. Media si zipo? Na tulikuwa tunaona watu mashuhuri kule, watu maarufu tulikuwa tunawaona. Sielewa. Lakini hatukusikia mambo kama haya yanaendelea huku. Ndio maana nakwambia duniani ndio ligi pekee, ili wafikishie ligi pekee NBC Tanzania. Yaani inaongoza kwa kufungia marefa.
Sasa nyinyi mnachokifanya hiki kwa mwendelezo huu ambao mmekuwa mkiendelea, maana wengi wanasema kwamba hiki mnachokifanya nyinyi ni kama mnatafuta ubingwa wa mezani tu, TFF wajikajage nini, waingie kwenye mkenge wachukue point kwa Yanga, nyinyi mchukue ubingwa wa mezani mapema.
Sasa mimi sishauri binafsi, sishauri kwamba ubingwa wa mezani, tupambane. Mimi nikwambie kitu kimoja, ukiniuliza Kwamba mna uwezo wa kuchukua ubingwa, naweza nikakwambia tuna asilimia 99, Yanga na asilimia 1 kuchukua ubingwa kwa sababu moja, bila hata wa mezani.
Bila
Sitaki ubingwa wa mezani. Ombi langu tu, niomba mnielewe mimi MZEE WA KUJICHORA. Ombi langu kwamba timu tunayo.
Nayo.
Ombi langu kwamba kila mtu atimize majukumu yake, Atimize majukumu yake.
Acheze mechi zake.
Ndani ya Simba kuna mashabiki, kuna wanachama, kuna viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, si umeelewa? Hao wote tukiwa letu moja, kila mtu akatimiza jukumu lake, tunafanikiwa msimu huu kuchukua CRDB na NBC.
Acha bwana.
Shehe, nikwambie,
Wapo wanaokataa kwamba mwezi kuchukua Yanga akiwepo.
tuna mechi tatu. Binafsi naweza nikasema hizi mechi ndio za fainali kwa Simba.
Zipi?
Sio, unanielewa? Tuna mechi Hizi mechi naweza kusema ndio fainali kwa Simba.
tatu.
Tuna mechi na kesho na Coastal Union. Wana nini wanaitwa nini wale, wana nini wale watu kutoka Tanga pale.
Coast.
Coastal Union, si umeelewa? Coast msimu ulioisha hakuna asiyejua kilichotokea KMC. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Tuna mechi tarehe 5 na Azam FC. Msimu ulioisha hakuna asiyejua kilichotokea ndani ya Stadio Benjamin Mkapa. Tuna mechi na Fountain Gate, hakuna asiyejua kilichotokea kule kwa raha. Si unanielewa?
Ndio.
Msimu ulioisha hizi timu ndio zimetukosesha ubingwa. Si unaelewa? Tulikuwa tunaongoza goli 2 na Coast. Mwisho wa siku ikawaje?
Ikawaje?
Wakachomoa. Pamoja na makosa yote yaliyotokea, wakafanya nini? Wakasawazisha. Game ikaisha 2-2. Tukatoka hapo tukacheza na Azamu. Dakika za jioni Zidane Sereri. Sio nielewa? Anakuja kusawazisha goli 2-2. Tukatoka tukaenda kucheza kule na Fountain Gate. Tunaongoza goli 1. Kilichotokea hakuna asiyekiona, dunia iliona. Kijana wetu pendwa Ladack Chasambi, back pass kwa kipa ikawa bahati mbaya. Sisi tunasema ni football, tukajifunga. Haya, baada ya kujifunga katokeaje? Sare mechi 1-1. Tumepoteza alama 6. Wataalamu wa soka nakuambia bora ufungwe mechi moja kuliko kutoa draw 3. Tumepoteza alama 6. Sasa tuangalie Yanga kachukuaje ubingwa msimu ulioisha. Klabu ya Yanga African Modern Taarabu msimu ulioisha ubingwa amechukua tofauti wa pointi 4. Kama tungeshinda hizi mechi, maana yake tunazungumza nini? Tunazungumza kwamba sisi tungekuwa mabingwa kwa pointi 2 tofauti. Ndio maana nikakwambia focus iwe kwenye hizi mechi. Yaani ili ubora wa Simba utaonekana kwenye hizi mechi. Si umeelewa?
Kuelewa.
Na kuambia ile Simba ya asali na maziwa ambayo uliona kule Zanzibar. Yanga msimu ulioisha sikatufunga sisi nje ndani. Lakini umeona asali na maziwa ilivyoanzia kule. Kila mchezaji kasema ukweli wake.
Kwani
Maxi sijui nani wote wamesema ukweli kuhusiana na Israel Mwenda, wote wamesema ukweli. Sasa ule ubora tulionyesha kule tuongeze zaidi ya mara tatu ya ule ili tuweze kumfunga Coast, ili tuweze kumfunga Azam, tuweze kumfunga Fountain Gate. Hizi mechi tukipata pointi 9 na kuambia tuna asilimia 1000, sio 100 tena kuchukua ubingwa. Nikwambie mechi hizi tukipata pointi 9 hizi mechi tatu tuna asilimia 1000, sio 100 ya kuweza kuchukua ubingwa wa msimu huu.
Macho yako yenyewe Wale wanaobisha kwamba hamwezi kuchukua ubingwa Yanga akiwepo, unawaambia?
Hao ni matakwa yao. Unajua, nikwambie kitu kimoja. Tanzania kuna mashabiki wa kuchovya na wachambuzi wa kuchovya. So hao mashabiki wa kuchovya hao.